Naam, karibuni sana. Hii ambayo kunasikiza ni Baraka One TV na kipindi ni habari na maelezo. Tuko tarehe 5 za mwezi wa 8 2026. Niko na Roger Seku Rafael
Naam, asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka One TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
kwa kipindi cha habari na maelezo jioni hii ya saa 9 saa Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Tutazungumzia hali jinsi ilivyokuwa ndani ya jiji la Uvira, Ville Morte, mgomo baridi.
Oh, watu wanapiga mguu.
Watu wanagoma, na tutajua kiini haswa cha kugoma na je, kutaleta mabadiliko yoyote katika kugoma kwa watu. Tutazungumzia hilo na pia vizuizi vyenye viko mupleni ya Ruzizi. Mimi nilishangaa kuja kusikia kwa mupleni ya Ruzizi tena kushakuwa mabarieri zaidi hata ya 10.
Ndio zishakuwa.
Ukienda Baraka kushakuwa barieri zaidi ya 30. Unaona?
Ndio.
Hii yote consequence haswa inakuwa iko ni nini? Tutazungumzia hapa. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atoa pickup 10 4x4 kwa wanajeshi wa UPDF. Anawaencourage kwamba wako wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Sasa ni kazi nzuri gani yenye UPDF iko nafanya Beni na Ituri hatuioni. Lakini yeye serikali inasema ke UPDF iko nafanya kazi nzuri, ndio maana inawaencourage na mamoe za transport. Bukavu pia kazi zote kwa sasa zinafanyiwa na Wanyarwanda. Ni sasa na hii system ya hapa Warundi ndo sasa hivi ndo wa Maso Kongo, ndo wa Motari nini, na vile vile Bukavu sasa inakuwa ba motari ni hawajaanza kupiga kazi ya kimotari, lakini kazi zote za mabiro, kazi za maujenzi nini, wako natoka direct ma Rwanda, wanaletwa wako escorte na M23, wanakuja kufanya hizo kazi ndani ya jiji la Bukavu.
Ndio. Ndio.
Na vile vile tutakuwa na historia fupi ya ujio wa Wanyarwanda na kile ambacho wako wanafanya, wale ambao ni Wanyarwanda asilia wako Rwanda na identite Rwanda, lakini pia wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni viongozi wa ngazi za juu.
Na vile vile masuala ya makuku ambayo yametokea Polonia, ambayo Union Européenne ilikuwa ishaannoncé kama zinakuja na magonjwa ambayo yanaitwa Salmonella enterica. Ni magonjwa makubwa sana ambao walikuwa wanataka kuleta kwa makuku ili wakongomani wa kila makuku za pule wapate hayo magonjwa, lakini hazikufranchir frontiere.
Zilikuwa zinapitia upande gani?
Zilikuwa napitia upande wa Uganda ili upate kuingia Kongo.
Jua nini wakuziachia Uganda. So hayo na mengine utasikiza hapa kupitia Baraka One TV. Kikubwa sasa hivi ni kuendelea kulike pia na kusubscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kuanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV na vile vile shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Haya, tuanze na swala la Ville Morte Uvira. Watu wanajiuliza kwa nini Ville Morte imefanyika.
Ndiyo, Uvira ville morte kama vile tulikuwa tushaannoncé vipindi vilivyopita, na kupitia kikao ambacho kilichofanyika Jumapili ya shirika jipya la kiraia ambacho kinaongozwa na mratibu Mafikiri Mashimango Martin, alikuwa anasema kwamba kina kiini tatu kikubwa. Ya kwanza ilikuwa ni kudonner signe ya alarme kwa gouvernement central yekipe ma moyen logistique zenye ziko moderne, maana yake vifaa vya kijeshi vyenye viko vya kisasa kwa jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo ili kukabiliana na magaidi wa M23 wenye wako wanataka kupercer kunyanja za juu na za kati za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Deuxième objectif ilikuwa ni kusema kwamba wanataka kudénoncer hypocrisie na silence yenye iko observé de la part ya opinion internationale ambayo malgré ma accords zenye ziko signé za mingi sana na RDC pamoja na Rwanda, kama vile zile tulisikia Umarekani nasema mi juillet, yani mkatikati ya juillet bako bashatoka, bako bashalibérer terre yote ya Congo fasi yote kwenye wako wa M23 ama Rwanda Defense Force RDF, lakini hawakutoka. Na vile vile
Tofauti na maakoro pia kuko denunciation.
ndio,
Ewe tena ndo wako wana denoncer ki Rwanda inafanya hivi, Rwanda inafanya hivi, me abiko wanavifuatilia na kuvimetre en œuvre.
na vile vile walidénoncer troisième point, objectif ilikuwa ni kumettre en garde tout militaire FARDC, tout citoyen ou muzalendo mwenye kona collaborer ama anataka collaborer na M23 kwamba watamshika. Na hii ilikuwa ni signe alarme ya kusema kwamba wanahitaji bouclage ifanyike.
Hiyo pointi ya mwisho ni pointi ya muhimu. Kuko soupçon kwa baadhi ya wazalendo ambao wanasadikika kwamba wako wanacollaborate na M23 na wenye wako humu humu Muuvira pamoja na Fizi, ikiwemo pia na Mwenga.
Ndio, ndio,
kwa sababu kuna mzalendo mmoja tayari kutoka huko maeneo ya Kabare, yeye tayari amekwisha kujisalimisha mu M23.
Ndio. Ndio.
Sasa hile kitu inakuwa inaleta mashaka kusema, je, hawa ni wazalendo wa ukweli ama walikuwa tu wako upande wa M23 tokea mwanzo?
Wafo.
Kwa sababu tunavyojua M23 wao ni wanafanya guerre yenye iko hybrid na ile iko na maaspects mingi, mainfiltration, kufaire peur watu, marumeurs, tout ça, pillage, tuerie zenye hazina msingi.
Ndio. Marimere, violence.
Sasa zile zote ni moja kati ya vitu ambavyo wanafanya. Kwa hiyo hatuwezi kuwa surpris kusikia mzalendo fulani ameenda kwa upande wa M23. Sio kwamba ameenda, alikuwa ni M23 lakini alikuwa pia ni faux mzalendo.
Ndio. Ni fomu za leo. Sasa kupitia hizi pointi tatu ni zilikuwa ziko muhimu sana, na ikiwa mwananchi ukielewa tu hizi pointi tatu, unasema kwamba ni cause yenyewe bana défendre yenye ziko noble, na population wakati ilisikia hiyo haikuwa na jambo la kusita, akasema kwamba wanatushinde ili kuonesha hivyo vitu hivyo pointi tatu, na raia wakabaki nyumbani.
Unaona sasa mgomo baridi, maandamano.
Ndio.
Hizo maandamano nini ville morte.
Hii ville morte, mgomo baridi.
Ona sasa ville morte yenye au kuona eske unaona polisi iko nafuata watu waseme msiende?
Hapana,
Hakuna ni polisi, hakuna ni mzalendo, hakuna ni armée FARDC mwenye alisema batu msitoke mwa nyumba yenu msiende. Hakuna.
hakuna.
Ni ile tu appel ya masociété civile zinatoa appel raia tufanye ville morte juu ya kumanifester kutokufurahishwa kwetu na hatua moja mbili tatu, na watu wakarespecter.
Basi uniambie kwanza hii hatua ya kwanza kudemander gouvernement central idote mais équipement moderne kwa FARDC ni cause yenye iko noble pale, haiwezi kwa sasa ulifanya trouble ya ordre public, ni cause ni jukumu lake serikali kuangalia jinsi ya kuongeza vifaa.
Donc pale kila mtu pale iko convaincu na analizika. Donc hivi ville morte na hizi point tatu, donc wananchi wamekubali kwamba serikali idote FARDC silaha za kisasa na wazalendo juu ya kumpiga adui.
Ndio. Ndio.
Wananchi wote wamesema tuko tayari na ile. Hii pointi ya pili ni pointi
Kudénoncer silence na hypocrisie.
ya kudénoncer silence, hypocrisie ya communauté internationale.
Ndio.
Raia pia wanasema ndio, depuis tusigner maaccords wako wanasema, France inasema, Belgique inasema, lakini hatuoni maaction yote, kwa hiyo hatutaenda kutumika.
Ndio. Ndio.
Raia inakubali ile.
Malgré tout du jour.
Ndio pointi ya tatu pia kuwatia katika wakati mgumu yeyote ambaye anacollaborer ama kujaribu kushawishika na M23 na hivyo kukiona cha mtema kuni.
Kumettre en garde, ndio. Ndio. Kutaka.
Raia inasema ndio, tuko tayari kuendana na hivi vitu vitatu.
Ndio.
Hii hapa nitaka nimaanishe nini? Kwamba utofauti wa marche za wa M23 na zetu, si zetu ni raia ndo wanataka ndo wanafanya, na hautaona bunduki wala nini inakufuata ikwambie ufanye, lakini wao kule sasa wako wanaenda kulipia watu, kukamata watu, kuwalazimisha na mabunduki waingie barabara waende wa manifeste.
Ndio. Ndio.
Hii hapa hii ngali tu ni salamu, bado hayakuwa marche.
Ndio.
Sa masociété civile zitaitisha marche tena. Sasa tuingiza barabara, sasa tuandamane, tuingie, tuoneshe kwamba sisi raia tunasirika juu ya kitu. Kuko hii kitu ya Minembwe yenye balifanya ile ya nini territoire ya plateau de Minembwe, ile kitu watu ya ile kitu bado watu hawajaiamkia, lakini sasa watu watasema wasimame wapinge ile neno.
Ndio. Territoire des moyens au plateau de Minembwe. Ndio.
Utaona kisi maandamano inakuwaga ya raia wao wenyewe bila ile ya kulazimishwa. Donc raia ndo wako na sauti kushinda kitu chochote katika nchi yoyote ile. Na hivi ambavyo M23 ilikuwa iko inafanya Goma na Bukavu, sio hata marche, kwa sababu waliwatuwekea watu bunduki na kuwalazimisha.
Ilikuwa ni manipulation yenye iko ya utilisation ya arme juu ya mutu bamufaire peur aende manifestation d'une manière indirecte na attaque.
Na DD pia walikuwa wanaenda chukua watu wengine Rwanda, ndo walikuja wanawaingiza pale waende wa manifeste. Mais aseme tu basi tu bakongole ebupeki wajitokeze mbarabara baende basoutenir M23, inakuwa iko ni ngumu ngumu sana, licha ya kwamba tuko tunaishi mu taux du jour, lakini watu wamekubali kuacha shughuli zao zote, kwa sababu tutabaki majumbani ili tuweze kukubaliana na haya mambo ambayo tunataka serikali iweze kutufanyia.
Kama hawezi kubali.
Kuhusiana na marche imeenda vizuri.
Ndiyo.
Nini ville morte imeenda vizuri na imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndiyo.
Hilo ndilo ambalo watu wanasubiria. Kuna hii swala la mabarrière mu plaine ya Ruzizi, raia wanasema nini?
Mabarrière illégale, niseme kwamba kulikuwepo kwanza avant hii, ili watu waelewe zaidi. Kulikuwa kama mazungumzo ambayo yaliitishwaka na député national anaitwa Claude Misare Musale ya Mangwa de ndio na mimi niliwahi kupata maelezo zaidi kuhusu mabarrière. Nani walimpatiaga neno huyu anaitwa nani, Dunia nani, général wa wazalendo,
Dunia Mwamba, Alexis Mwamba Dunia
Alexis Mwamba Dunia, Alexis Mwamba Dunia akasema mabarrière illégale yenye ko na kwa plein de la Ruzizi yenye ko observer ni barrière gani? Akasema akadéterminer zote, yenye ko Kawizi ni ya kwangu mimi basoda yangu, yenye iko fasi fulani ni ya ndugu yangu ya Sange ni ya Kamama.
ya Kawizi.
Akasema na ya Kiliba ni ya Général de Goma, ya fasi fulani ni ya général fulani, ya fasi fulani général fulani. Hiyo ni kwa nini? Akasema tuko na watoto wenye wanatushindikiza na mabunduki, walijitolea kupigania nchi, lakini hatupati kidogo kufuatana yale ambayo yenyewe ulitoka kusema juu. Misara aliwahi kusema kwamba kule Kinshasa wana reconnaître kama kuna 4 millions de dollars inatokaka inakuwa alloué kila mwezi kwenda kwa wazalendo.
Kila mwezi.
Sasa pesa zinazunguruka mifuko, na akasema kama bana citer bana mettre na témoin mo ba notable ba Muvira bamoja benye bako représenter kule ba député nationaux. Ndio Misara akasema banasema ba notable bana représenter population, manake ni mie Misare, Bitakwira, Amini Kabaka na Alexis Gisaro wala suppléant wake. Hangi sisi tuko tunapitisha zile franga mfuko wake. Sasa ile yote akadétailler, akasema lakini si hatunake zile pesa. Wao wazalendo wakasema kwamba
Ye Misare asema zile franga banazionaka ama
banakuwaka bana reconnaître kama zinakuwa juu bandaka hata ku ministère ya finance banasema ko montant yenye ko alloué kwenda kwa wazalendo, mais kufika huko pesa zifikaki.
wazalendo.
À part hiyo pesa, kuko pesa nyingine ilikuwa inatoka ya nani ile 4 400 dollars juu par conteneur, wako nasema ikiingia. Purusi mwenye aliwahi kusema hayo wakati alisema ya kazi za barabara hapo maeneo ya Kavimvira, akasema kwamba kila conteneur ikiingia nalipaka pesa za serikali mkesa leta $1000. Sasa hivi tutakuwa tunaanza punguza, tunaingiza mkesa leta $600, 400 inaenda kuwa VDP volontaire, ndio terme alitumikisha kama VDP.
Pesa inaenda kwa wazalendo.
Sasa ile $400 ilikuwa natoka wamoja wanajilia hazo, wanapatia wale wenye wako makali bazalendo, wanapatia wale wako wa kimya kimya hawawapi, unakutanisha kwamba inakuwa yenyewe haiwafurahishi. Sasa zile pesa zilikuwa wakakosa vile wanazibloquer kuona wazalendo wanaendelea kutracasser population na wako wanapatia saburi, bakafunga zile franga. Purusi mwenyewe akafunga. Ndio ile siku ile kikao sasa misara ilitishaka wazalendo wakasema kwamba tulienda ongea na gouvernement provincial, wakasema kwamba wanakubali tena ile $400 yetu par container, tutakuwa tunahesabia sisi wenyewe tunapointer uliingia ngapi, maana kuingia 10 ni $4000 yetu par jour. Sasa wakasema watakuwa wanapointer zao zinaingia sasa. Ndio Purusi akawapatia kwanza 10 millions de francs congolais ile siku, akasema mimi natoka kuzikamata sai ndagaulia na wenzangu. Sasa ile mabarrière illégale sasa akasema hivi wapeti kwanza bayapata kidogo, mais gouvernement kikubali zile franga ile 4 millions itakuwa tufikia kweli, na tuna recevoir sasa tuli recevoir d'ici récemment ile ma $350, $325 kwa kila mzalendo. Tukianza zipercevoir zile mabarrière hatutaona, maana nami kwanza naambia petit yangu murudie huko ama twende kulinde front batatoka.
Sasa ile yote ni mathéories, unaelewa?
Ndio,
4 millions de dollars ya wazalendo haikuanza kutoka leo, ile inatokaga depuis iko mu système ya RAD, sawa, mu fonctionnement ya RAD ndio ile franga inatokaga inaenda ku coordination ya RAD.
ndio,
Sasa kitu kenye kiko kinafanya zile franga zisikuwe zinafikia wazalendo ni nini? Ni désordre yenye wazalendo wako nayo, unaelewa? Tuko na désordre moya ya hatari. Sasa hivi leo hapa saizi wakisema franga zimfikie Général A, huu Général A, hizi franga zenye alipokea ataanza kujikamata yeye mwenyewe, anaanza kula yeye mwenyewe, anaangalia nani mwenye anaelewanaga naye, anakuwa anampatia naye mamifupa.
ndio, iye njoni, ndio, ndio, anakuwa na collaborer naye.
Mwingine naye anaangalia mwingine naye anakuta mifupa, unakuta hizi franga hazitafika mu bazalendo. Hii yote ni nini?
Ndio.
Ni manque ya ile unité nationale. Muzalendo alitakiwa akuwe chini ya commandement ya mtu mmoja.
Ndio.
Hapana sema huu mzalendo iko na baki, huu mzalendo iko na baki, huyu ni problème. Unaona? Tukiidentifie hapa ba généraux et aussi ilitakiwa serikali kwa wakati huu, licha kama tuko tunapigana, mais tukue tuko na mipangilio kwamba hauwezi kuwa responsable wa bazalendo kama hauna kuanzia 1000 soldats.
Ndio.
Sawa?
Oh, maanake wote hawata watu wanaweza. Maanake atajikuta na salia ni ngoma zetu tu na ya Kotumba.
Yaani pale ni bora tukue tuna makundi tatu ine ya bazalendo. Yote mwenye anajua kwamba hana 1000 soldats. Hana 1000 soldats. Ajitoe tu na ni mzalendo. Hatuna besoin yake.
Maanake watabakia wawili tu.
Sawa. Bali wengine wote baende bajiunge mu mengine. Ushaelewa?
Ndio.
Hivi vyote ni vitu vyenye viko simple kufanya tu, lakini ni juu tu tuko na viongozi wengine pia wenye wananufaika na hii mawingi ya wazalendo huko kwenye viko na nufaika na hii.
Na ndio maana kwa media mwa international mwa ilitoa tuzi yake juu ya hivi hivi. Kasema kwamba titre yao hiyo media siwezi nikapenda kuitaja hapa, waliwahi kuandika ku titre yao kusema kwamba à Uvira si vous avez des armes AK-47 vous êtes général.
Ndio hivyo. Ile ndugisi iko Uvira, uko na hizo bunduki zako mbili, uko na wasoda yako ine, deja nawe pale uko muzalendo, uko general.
General.
Na utaanza déclarer na wewe pia kutia kamba. Ndio maana hii makamba ma barrière ziko zinasumbua population. Tena mbaya zaidi ni nini? Haziko zinakuwa pale kamba juu ya control. Ni kamba juu ya kubeba franga za wananchi. Wananchi wenye wako mwi magumu hivi, tena hizi kamba ziwe pale juu ya kukula franga zao.
Tukianzia hapa Uvira hadi Luvungi zaidi ya kamba mwe sita masaba hivi. Tukitoka sasa Uvira twende Baraka mteritwari ya Fizi, ziko zaidi ya 20.
Unatokaga ukipanda unaacha kamba.
Kivovo kwanza pale utakutana kwanza na kamba ya maire de la ville kwanza, il faut uache ya maire de la ville. Bana kunyang'anya carte d'électeur photo.
Ile haiko ya maire, ile ni ya maire, ile ni ya mairie.
Kamba ya mairie.
Ni ya mwingine bwana. Ile haina problem. Unaenda hivi unahesabia barrière 15. Ukirudia unakuta ziko 20. Ukirudia hivi unaenda unakuta 10. Ukirudia unakuta ziko kumbe. Donc basoda batatu bashakuwa hapa, umoja anaenda toka na devier, anaenda mbele kule, na anateka mbali.
Anatia kamba di.
Unaona? So inakuwa iko ni vitu vyenye unaangalia unasema au juste nini yenye iko inaendelea.
Tena wale wenye wako wanalomba hizo pesa kwenye kamba wanakuta wako makali sana, utazani kwamba ni droit, ni droit, maana yake vous êtes censé kulipa. Or c'est pas ça, ni franga ya unabaka bwana, tusaidie kidogo ya mchango kwa ajili ya wazalendo. Sababu sisi tunazungumza hapa operation saidia mzalendo. Ni vile mnalomba kwa upole, ama kama unafunga ile kamba juu kufanya control, bachie mabegi zao pale, mkontrole, amuna mu vitu vibaya vyenyewe vinaweza vikanuire security ya mwingine, munaangalia mna controle. Bwana, kama vitu viko sawa, uende basi. Mimi hapana, utoshe kama utaki tapiga masasi hapa.
Za wazalendo hizo barrière haziko juu ya contrôle, ziko juu ya kubeba franga. Na hivi vyote ni problème yenye sie peke ndo tuko tuna créer, na ndo maana kwa upande mwingine haiko sema tuko na décourager, mais avec hii ma comportement zetu tuna manifester ziko zinatushushia heshima. Tulitakiwa wazalendo kama tutabakia na upande wa Sud Kivu tuweke tu tuko na groupe tatu ine za wazalendo.
Ndiyo.
Tunajua hizi ine kila groupe iko na au moins 7000 personnes, 7000 personnes.
Ndiyo.
Sawa. Tukija kujumlisha hatutakosa idadi kubwa yenye inena faire face na M23 bila hata kutegemea FARDC. Na hii kitendo waseme komanda umoja wa wazalendo iko na wasoda watatu. Eske ataenda kupigana?
Hapana, hata piga.
Aende kule wote waishe kule, kisha anarudi komanda ana tena arme. Donc ni problème sana. So inabidi viongozi waangalie ili swala la barrière. Raia haiko ndo wa kuchumia franga za kuwa napatia. Kuko 4 miliari yenye iko inatoka kila mwezi ya wazalendo, na hii 4 miliari
4 millions, milliards si budget.
4 millions ya 4 millions, sio 4 miliari, 4 millions.
4 miliari si ndo budget,
Silikuwa budget ya wakati hapo ya Hippolyte Kanambe mkuu ya nchi.
ilikuwa budget ya nchi. Kwa sasa hivi ndo budget ya defense.
Ndio.
4 miliari yote.
4 millions.
4 millions ya dolari ya. Rais ametoa gari 4 10 kwa UPDF.
Ndio.
Eske ni selo unaona hii swala ni normal rais kutoa gari 10 kwa UPDF?
Niseme kwamba ni ile tu ujirani mwema, mtu anaweza akapongeza wenzake wana paraporo na hii hizi tuko tuna collaborate, unapasha patiana. Toshe mfano, rais akisema saa hizi atoshe msaada, sasa atoshe msaada kusema kwamba tuna rehabilite Stade National ya Burundi, eske ni makosa? No, jeshi ya Burundi ilisaidia sana, inasaidiana sana jeshi la FARDC katika mapambano situ ya vita ya mashariki mwa
Eske hauko unaona kazi ya Burundi yenye iko nafanya
iko wanafanya.
hivi? Tuseme hivi, kati ya Uganda na Burundi ni wapi kwenye Kongole akishakuwa anajisantira kwamba iko nyumbani?
Ndio Burundi
No. Kongole kama iko Burundi iko kwao, me Uganda niko naona gisi ba Uganda biko na maltraiter ba Kongole. Huwezi nunua parcelle Uganda, na ukinunua ile bana kunyang'anya nayo.
taweza una one. Ndio,
Ushaelewa? Na pia kusifia hii operation shujaa ya UPDF na FARDC dhidi ya ADF nalo wale wa Uganda ndo wa ADF. Unaona? Kwa hiyo mimi kivyangu kuwapatia hizi gari ni kuzihaki wale watu ambao wako wanauliwa. Juzi kumeuliwa, jana kumeuliwa vijana wengine 7 ambao wamekatwa kikatili na magaidi wa ADF.
ndio
Na huko huko hiyo jana rais anatoa magari 10 wanakabidhi ya UPDF kusema kwamba bwana hongereni sana, mko mnafanya kazi nzuri.
UPD kazi
Sasa hatuelewi ni kazi gani nzuri yenye UPDF iko nafanya. Na kimpango wangu mimi nisingefanya vile, licha ya kwamba tuko tuna wakogota Waganda kujaribu kuwasaulisha Rwanda.
ndio,
Unaona hapo kenye rais iko nafanya, iko natongoza ndo Uganda.
ndio zamiri, ndio,
Anatongoza tongoza Uganda, ambebebebe hivi asahau Rwanda. Sasa anasahau kwamba Museveni na Kagame walitoka mbali.
ndio pamoja kabisa,
Museveni na Kagame wametoka mbali sana. Na hii vita ya Kongo wenye wako wananufaika nayo ni Museveni na Kagame.
ndio.
Kwa hiyo
Na vita vya Kongo vikisema viishe, yani wao watakuwa wameomba Museveni na Kagame.
hawezi omba wao kama wao hawataomba jua wao kama wao wako na fortune kubwa mno. Yaani Kagame na Museveni wenyewe watakuja kuhangaika mu miaka yenye iko nakuja ni Waganda, ni nchi nzima ya Uganda na Rwanda.
Ndio,
Ndio baada ya hii vita yetu ikishaisha, nchi ya Rwanda na Uganda watateseka sana. Tutawawekea masharti magumu ya kuvuka Uganda kuingia Kongo, kutoka Rwanda kuingia Kongo. Hakuna bidhaa ya Rwanda inatoka Rwanda kuingia Kongo. Donc tutafunga vitu mingi sana, uchumi wao utayumba mno. Lakini hapo hivyo Kagame atakuwa tena hayupo, Museveni atakuwa tena hayupo, ni Wanyarwanda wenye watabakia ndio watasufuri.
ndio,
Kwa maana hiyo sasa, hii kumtongoza wa Museveni sio mbaya, lakini akumbuke unapokula na kipofu usimshike mkono, usimguse kumkono, atakushtukia.
ndio, ndio,
Unaona hii magari wamepewa kwa kazi yenye wako nafanya ya kuwatafuta ADF. Okay, ni sawa. Rais yuko na mipango yake, yuko na mawazo yake. Tumpe kwanza macho tuone kwenye atatupeleka ni wapi. Bukavu kuna hili swala la kazi zote za ndani, za ujenzi,
ndio,
shughuli hivi leo wako wanatengeneza makanevu kutoka kwa guverneur kushuka Nyawera.
ndio,
Zile kazi sio mtu mwenye ananiambia pale, ananiambia hizi kazi zote wenye wako wanafanya ni Wanyarwanda. Biashara zote za kutembeza vitu mu maduka, kutoa kwenda navyo hivi ni Wanyarwanda. Wako wanatoka Rwanda wanakuja wanafanya biashara yao, wakimaliza wanarudia Rwanda, na wengine mpaka wako wanaishi mle ndani. Nyumba za Wakongomani biko wanazuzisha, wanapewa Banyarwanda.
ndio.
Viwanja vya serikali saizi Bukavu
Ziko kuvanti za share.
iko nauzisha, wanapewa ndo Wanyarwanda.
Nasikia hata kwa mtangazaji mmoja aliwahi kusema kwamba kuko mangombe zenye ziko zinachinjwa kila siku, nyama zinauzishwa kule kwa bei chini sana, zinatokea Rwanda.
Hiyo ndio system yenye M23 iko nafanya. Kwa maana hiyo kwamba watu wa Bukavu wanasema sisi huku bwana tunateseka mno.
Tunateseka sana na tunahitaji usaidizi. Sasa usaidizi gani mnataka sisi tuwafanyie? Tumetoa tangazo tarehe 10 za mwezi wa 8. Sawa, tunatakiwa wote tusimame barabarani tuandamane. Sawa?
Ndio.
Tuoneshe nguvu ya umma. Kama unachoka kuteseka na M23, unachoka kuonewa na unataka kuonesha dunia kwamba kenye hao watu wako wanatufanyia hatukipendi, inatakiwa tutoke barabarani tuweze kuonesha kutokuridhika kwetu. Kuna tangazo ambalo lilitolewa na nafikiri niliwahi pia kulisoma hapa. Hili tangazo ni la kuhusiana na nini tone tangazo ambalo limefanywa na mashirika ya kiraia ya wale wenye wako kwa upande wa wananchi na wenye kutetea wananchi, kwamba inahitajika wananchi wote mwezi huu wa 8 waacha kulia, na hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 8 sote tuingie barabarani kwa ajili ya kuweza kudeklare kutoka kwa M23, maana tumechoka na namna jinsi M23 iko inatuendesha.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kulalamika, badala yake tusubirie tu hiyo wakati ifike. Movement tunachoka na mauaji ya M23. Hiyo tangazo nililisoma, lakini pia naweza tu nikalikumbusha hapa ni kwamba mouvement tu citoyen tunachoka na mauaji ya M23 Nord Kivu pamoja na Sud Kivu, wana hiyo Goma pamoja na Bukavu, na wanasema kwamba kutokana na hali ya kiutu jinsi kunazidi kuwa mbaya ndani ya hiyo miji mikubwa miwili, wanataka raia wote kuweza kusimama na kudenonse hiki. Itakuwa le 10 août, itakuwa lundi, nafikiri ni semaine prochaine.
Ndio, semaine prochaine.
Semaine prochaine. Kwa hiyo watu msimame kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi yetu sisi wote, na yule mwenye ataendelea kulialia
Itakuwa semaine prochaine mardi. Juu dimanche ni le 8, lundi le 9, mardi le 10.
donc sasa okay. Yeah, hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa nataka niwakumbushie tu, tukumbushane kwa sababu hatuwezi kaa hivi hivi bila kukumbushana, tutajikuta tunasahau yote ambayo tulikuwa tunapangilia. Tarehe 10 za mwezi wa 8 ni tarehe ambayo tunatakiwa sisi wote kwa pamoja tuweze kujitokeza barabarani kupingana na kile ambacho wako wanafanya magaidi wa M23. Kuna kitu hiki hapa huko unataka ongezee pale?
Ndio, niseme nataka kuongeza niseme kwamba ni hii makuku ambayo
No. Kuku
hizo kuku ambazo zilikuwa zinatafuta zinatokea huko Poloni ambazo zilikuwa zinataka kupita zilikuwa na container mbili zilikuwa matricule 64 9 13 2169 na ingine ilikuwa matricule 64 9 13 2774. Zilikuwa détecté positif na magonjwa ambayo yanaitwa Salmonella enterica. Ni magonjwa ambayo inaleta kama usingizi mwingi sana. Ndio. Sasa hiyo magonjwa ilikuwa inakuwa kupitia hiyo mapule. Ni makuku zenye kutanisha kweli hazina vichwa. Ni makuku tu mapule zenye zilikuwa zinatokea Polonye zilikuwa zinaletewa Kongo, lakini Union Européenne ikaweza alerter bien avant na lakini sasa kwa kufika kwao kule wakakatala zikufranchir hata frontière ya Kongo. Juzi ningesema zifranchir kungebakia nusu. Mais hazikufranchir frontière ya Kongo, zikarudilia kule kule.
Zilifika frontiere hapo.
Ndio zilifikia Uganda, hapo ndio kwenye zilishia. Gouvernement congolais ikasema kama hii matricule tukoshepata kupitia alerte ya Union Européenne juu ya hii mapule ya Pologne. Na ukiangalia uhusiano wa Pologne na Union Européenne haukuwangi tena sawa. Ndio.
So ni hivyo, na nafikiri serikali kwa upande mwingine iko naendelea kufanya kazi yake vile ambavyo iko nasikika. Kuna kitu kenye nilikuwa nataka niweze kukikumbusha hapa kidogo kuhusiana na kahistoria kafupi tu ka hali yenye iko tu tunapitia. Wakongomani tunakuwa tunajisahau sana, na kujisahau kwetu ndio tu tunafanya tunazidi kuonewa. Hatukwagi wepesi kukumbuka historia na pia kuwa na chunga kujua huyu mtu hatafanya nini ni mbaya wangu.
Ndio.
Unaona?
Na ukiwa mwananchi kama ukumbuke historia yako, yani wewe unasahau mila yako.
Na kuna watu unaona Marekani na Urusi.
Ndio.
Wanaweza wakakuwa katika diplomasia wanazungumza, lakini Marekani anajua kwamba adversary wangu wa kwanza ni Mrusi.
Ndio.
Mrusi naye anajua adversary wangu wa kwanza ni Amerika.
Ni Marekani. Ndio.
Hata tukae hivi tuongee tucheke, lakini kila mtu ndani yake anajua kwamba huyu ni adversary wangu, huyu ni mbaya wangu, hata ikuwe namna gani.
Ndio. Ndio.
Lakini siye tukisema tu tusameane, yo
Na vinaishia hapo.
basi tunaenda lala, tunakunja mikono. Tushafanya ma reconciliation mara mingi na Wanyarwanda, aba refugee rwandais abo Banyamulenge swandiza, tushaka jireconcilie nabo sio mara chini ya mara tatu.
Ndio.
Si tunatoa silaha zetu tunazitia tunazitupa, lakini wao zao wanazizika chini ya ulongo, bakiwa na maana kwamba un jour mtu aiwake.
Ndio. Nchini ya ulongo ndio mashamba yao. Watazipofuna.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa hapo kuko reconciliation gani? Kuko maana gani? Ndio maana niko nataka nirapele watu kwamba tusisahau tuko na affaire na watu wa aina gani. Hata hivi vikiisha hivi, ase vinaisha hiyo, tusisahau tuko na affaire na watu gani. Mimi naishia yangu pale. Huko na kumalizia.
Hapana, shukrani tu kwa watazamaji wetu.
Tukutanane majira ya saa 12.